Ya KMC
Ligi ndio imeanza rasmi.
kwamba ilikuwa haijaanza,
Ligi haikuwa bado haijaanza, kwa sababu unapozungumzia ligi ianze lazima bingwa mtetezi awe amecheza. Bingwa mtetezi alikuwa hajacheza, kwa hiyo wale ambao walikuwa wanagombania nafasi ya pili msimu uliopita, ambao walipata nafasi ya pili, ya tatu, ya nne mpaka kushuka daraja, ndio ambao walikuwa wamecheza. Ili ligi ianze lazima champion acheze, na champion amecheza, ameonyesha utofauti kati ya champion na timu zingine ambazo zinamuomba Mungu, zinasukuma sukuma tu gurudumu. Unaona Young Africans leo tunacheza mchezo wa kwanza, tayari goal difference inaonekana kati ya yule ambaye alikuwa amecheza michezo miwili na ambaye alikuwa hajacheza kabisa. Sasa tunasema kwamba ili uongoze ligi lazima michezo iwe sawa na Young Africans, alafu wewe ukikaa juu ndio utambe. Lakini kwa sasa tuwape fursa ya kuscreenshot kabisa ile table. Kama huja screenshot table, tunawaambia kabisa leo ndio tunawakumbusha, kwa sababu bado mchezo mmoja kwa ajili ya kuongeza alama zingine. Kwa hiyo kwa sasa tunawaambia madunduka na mashabiki wengine ambao nafasi zao walikuwa wamekaa wa screenshot tu ile table pap, halafu waeke kwenye frame, waeke kama kumbukumbu kwamba na wao waliwahi kuongoza ligi 2023 2024. Bila ya hivyo, Young Africans tusheka goal difference ya goli 5. Tukicheza mchezo wa pili tukipata alama zetu 6, mchezo wa pili usitegemee tutafunga goli moja, lazima tutaanzia hapa kwenye 5 kuendelea. Sababu tutacheza na JKT Tanzania hapa hapa.
na wao wameshawasoma, lakini kwenye mchezo huu
Narudia tena, goal difference unazoziona za goli 5 ina maana kwenye mechi inayofuatia kutakuwa na goal difference kuanzia goli 8 kuendelea. Pale juu lazima tutarudi wenyewe, na tukikaa sisi ndo tumekaa. Kwa ligi ya namna inavyokwenda, unaona namna ambavyo mwalimu ana rotate kikosi. Hii Yanga ya msimu huu kwangu mimi binafsi kama Godi Yanga naifananisha na Yanga ambayo naifananisha na timu ambayo kama mliwahi kuiona Barcelona ya Luis Enrique baada ya kuondoka Pep Guardiola. Sasa Pep Guardiola ndo Profesa Nabi, alafu Luis Enrique ndo mwalimu Gamondi. Yaani imeondoka Yanga ambayo ilikuwa inapiga pasi na magoli machache lakini ikawa machampion, inaingia Yanga inayopiga mwingi na magoli mengi, ndo Yanga ya Luis Enrique, Profesa Gamondi.
Kwa maana hiyo hakuna pengo la mtu yoyote ndani ya timu hivi sasa.
Yanga hakuna pengo la mtu yoyote, kwa sababu ukimtaka top scorer atatokea Yanga, ukitaka kiungo bora atatokea Yanga, ukimtaka beki bora atatokea Yanga, ukimtaka kipa bora atatokea Yanga, na ukimtaka kocha bora atatokea Yanga. Mimi nilikuwa nawaangalia kwa namna gani ambavyo mlikuwa mnasema kwamba Yanga haina washambuliaji, wakati timu inacheza kwenye mechi zote 5 wanaofunga ni washambuliaji, idara ya ushambuliaji. Stephane Aziz Ki mpaka leo tunasema kwamba bado anafanya mwendelezo mzuri wa kuscore. Mchezo uliopita kascore, mchezo wa ngao ya Hisani kule Tanga kascore dhidi ya Azam, lakini bado anatoa assist. Unaona kina Duka Pel Moloko bado ana assist, kina Kennedy wanafunga, wakina Mzinzi wanafunga. Leo idara ya ushambuliaji mtu ambaye amefunga labda tunasema kwenye ukuta ni Dickson Job peke yake, lakini waliobaki wote ni idara ya ushambuliaji, kwa sababu Mudathir leo alikuwa anacheza kiungo mshambuliaji, Pacome alikuwa anacheza kiungo mshambuliaji. Wallahi nikizungumzia kuhusu Pacome niseme watu wanasema huyu ni profesa, lakini kwangu mimi ni zaidi ya profesa. Kama kwenye timu kuna technical director, basi kwenye pichi yetu sisi Pacome ni technical director mzuri sana, anayejua pasi iende wapi kwa wakati gani na ichezejwe. Bwana, tuna enjoy Young Africans, tuna enjoy soka.
E bwana, utofauti wa Yanga na timu nyingine zilizocheza tayari umeshaziona kwenye ligi ni utofauti upo sehemu gani hasa, ikiwemo Simba pia naye tayari ameshacheza mechi zake mbili?
Kwanza utofauti uko mahala sehemu ya kwanza kwenye possession game kuna utofauti mkubwa. Yanga tunapiga pasi nyingi kuliko timu yoyote ile ambazo zimekamilika. Yanga, yani ukienda kwenye takwimu, mtafuteni mzee wa takwimu vizuri, atawaambia Yanga ndio timu ambayo inapiga pasi nyingi zilizokamilika, lakini hizo pasi haziwi back pass, zinakuwa pasi zinazokwenda mbele, pasi ambazo madunduka, ukiona umepiga pasi wanasifiwa pila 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 su Turuki su pila nini, ujue hizo pasi zinatoka hapa hapa nyuma, zinapasiana hapa hapa nyuma hapa kwa mabeki hapa, itatoka kwa Inonga, itarudi kwa Chemaloni, zitapigwa pasi nyuma.
Kina nani wanapiga back pass?
Lakini Young Africans watu ambao watagusa mpira mara nyingi ni viungo wa katikati kwenda mbele, kwa kina Khalid Aucho, kwa kina Mudathir Yahya basi, kwa kina Zuzu Pacome, ndo pasi unaziona zinatoka kwenda kwa kina Yao Yao, zinaenda mbele, sio pasi za kupiga back pass kurudi nyuma. Huo ni utofauti wa kwanza. Lakini utofauti wa pili ni kwa namna ambavyo tunanyang'anya mpira. Tunatumia muda mchache sana kuchukua mpira kwa wapinzani. Wenzetu huwa wanatumia muda mwingi sana kuchukua mpira kwa wapinzani. Sisi mpinzani akiwa na mpira Haipiti dakika moja tayari mali inakuwa ya kwetu. Mashambulizi ni mengi mno, yani Gamondi ana roho ya kikatili kwenye mpira. Young Africans ndani ya dakika moja mashambulizi ni matatu mpaka manne. Tunakosa nafasi. Leo tumescore goli 5, lakini tumekosa clear chance zaidi ya goli 5 zingine ambazo kama unaona Mudasiri pressing hali ya juu anapasiwa na Nyanda, Pochi anapasia. Unaona goli za kina Kennedy Musonda, unaona vile vile kina Ducapel Moloko. Kwa hiyo sisi kwetu nafasi zinazotengenezwa ni utofauti mkubwa na timu zingine.
Bwana, tuje tuzungumzie Stephane Aziz Ki kuanzia mechi dhidi ya Asas alitupia na leo ameendelea pale pale alipoishia.
Kaka yule ni MVP kutoka Ivory Coast. Alikuwa na msimu mzuri sana akiwa katika ligi ya Ivory Coast. Alikuja Tanzania akakutana na changamoto za msimu wa kwanza. Hiyo huwa inatokea kwenye football, sio kwetu tu Tanzania, inatokea hata duniani. Mchezaji anaweza kahama ligi moja kwenda ligi nyingine akashindwa kuadapt kwa haraka, lakini kwa msimu uliomalizika data zake hazikuwa mbaya. Kama alikuwa na assist 8 akawa amefunga zaidi ya goli 4, ina maana kwa msimu kwenye kiungo ya kwetu sisi angekuwa ni kiungo mzawa, angekuwa ni msimu wa mafanikio kwake, ila kwa sababu alikuwa mchezaji wa kigeni tukamwandarate kwamba alikuwa na msimu mbaya, lakini alipoanzia ndio pale ambapo tunaona changamoto ambayo alikuwa amepitia ya msimu mbaya, yeye ameanza na msimu mzuri. Tutegemee mazuri sana kwa Azizi msimu huu.
Mechi ya kwanza anatupia katika ligi kuu NBC Premier League. Namzungumzia Al-Imam Hafidhi Konkoni.
Kon Kon. Walizungumza kwamba labda striker alikuwa ni striker wa ajabu ajabu, lakini mimi niseme kwamba striker yule alikuwa hajapata muda na unatakiwa unamjaji vipi striker wakati hata ligi mechi ya kwanza ilikuwa haijaanza. Ligi imeanza sasa na mchezo wa kwanza anaingia kambani. Ina maana mwalimu kama atampa dakika 90 kama ambavyo Pacome amepewa dakika 90, unaona Pacome amepewa dakika 90 na ameenjoy soka. Hafiz Konkoni kwa namna ambavyo mimi nimemuona Avic Town anavyofanya mabala yake, kaka, mimi nawaambia ni ligi Hafiz Konkoni atafunga goli nyingi kuliko ambazo amemaliza nazo Mayele kwenye msimu wa kwanza. Mayele alimaliza msimu na goli 16. Hafiz Konkoni mpaka tutakapofika kwenye duru la kwanza atakuwa na goli 10 plus. Hiyo mimi nakuhakikishia, kwa sababu akipata dakika 90 ni striker ambaye ana uwezo wa kufunga mpaka goli 3 kwenye mechi moja, kitu ambacho Mayele alikuwa hafanyi mara kwa mara, lakini Hafiz Konkoni ana uwezo wa kufunga hat-trick kwenye mechi zaidi ya 6 mpaka 7 kwenye msimu mpaka kumalizika.
Shukrani sana.
Kila la heri jamani.
Godi.